Ni wakati ambao tumekutana tena kwa wakati mwingine kutazama taarifa za michezo ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika anga tofauti tofauti za kimichezo, ambazo taarifa hizo zinakuwa zinajiri kutoka huko, nasi tuna nafasi ya kusukumizia hiyo taarifa ambayo imejiri na wewe kuweza kuipata kwa wakati na kwa uhusika na kwa undani zaidi juu ya taarifa hiyo ambayo inakuwa imejiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo Michezoni Update, Simini Emmanuel Charles, kipenda niite top scorer right footer, jezi yangu huwa nambari 7 mgongoni, ndio ambavyo imekaa hivyo. Niko na Omari Hassani mzee wa Dimbani kwa wakati huu ndani ya UhondoTV hapa Uhondo Michezoni Updates. Tuna taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Iringa, tunaweza tukasema mkuu mpya au mkuu wa mkoa mpya wa Iringa, Queen Cuthbert Sendiga. Yeye taarifa tunayo pia bwana, ameanza na kuweza kuonyesha namna gani ambavyo ana kiu katika upande mzima wa kimichezo. Taarifa kutoka huko inaeleza kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Cuthbert Sendiga amesema yupo tayari kuinua michezo kwenye mkoa wa Iringa na angependa sana kuziona timu za Simba na Yanga zikirudi tena mkoani humo kucheza na moja ya timu inayotoka kwenye mkoa huo. Sendiga ameyasema hayo baada ya kukutana uongozi pamoja na wachezaji wa timu ya Lipuli katika kuhakikisha walinusuru timu hiyo isishuke daraja la kwanza. Ameichangia timu hiyo shilingi milioni 2 kama motisha kuelekea mchezo wa playoff. Lipuli inacheza mchezo wa playoff na moja ya timu kutoka ligi daraja la pili, na kama itafanikiwa kushinda mchezo huo itabakia kwenye ligi daraja la kwanza. Bwana, hii ni milioni 2 au milioni 20? Namba hizi milioni 2 au milioni 20?
Hii ni milioni 2.
Milioni 2 ndo ambayo ameweza kuichangia Queen Cuthbert Sendiga kuhusiana na hicho ambacho ameweza kuchangia kwa Lipuli FC. Kiu yake kubwa ni kwenye kuona Simba na Yanga zinakwenda Iringa kwa mara nyingine tena, lakini ameonyesha namna gani ambavyo ana kiu ya kuweza kuendeleza katika michezo. Tumeona wakati huu wakuu wa mikoa wengi ambao wameteuliwa kwenye mikoa mingi ambayo wamekwenda, vipaumbele vyao, moja kati ya vipaumbele ambavyo vimeweza kuvizungumzia ni masuala mazima ya michezo. Kwa nini mara hii imekuwa hivi?
Ya, inabidi iwe hivyo kwa kila mtu, watu nafikiri hivyo, kwa sababu michezo so wanasema kulikuwa kuna ule msemo zamani huko, michezo baada ya kazi, yani unafanya kazi afu baadaye ndio mnaenda kushiriki michezo. Yani kwa maana michezo ilikuwa ni kama tu kitu kipo, lakini sasa hivi unapozungumzia michezo unazungumzia sehemu ambapo watu wametengeneza maisha ya watu wengine, acha maisha ya mtu yeye mwenyewe, lakini michezo imetumika kutengeneza maisha ya watu wengine pia. Kwa hiyo michezo ni sehemu kubwa ambayo ina uwezo wa kuleta mapinduzi ya kiuchumi pia kwa watu, watu wakajikwamua kiuchumi kupitia michezo. Hajaenda darasani kwa maana kuwa na elimu ya fani fulani, kusoma mpaka labda daraja la chuo kikuu, ama kama atakuwa na masters ama kama atapata na PhD ya hicho kitu, lakini yeye akaingia kwenye michezo, mchezo fulani akajikita humo, mwisho wa siku atafika huko ambapo anatakiwa kufika. Na ukombozi mkubwa ambao watu tunaupigania sana sana ni ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kisiasa. Wanasema kwa Afrika tayari ulishafanyika na watu miaka huko, lakini kwa sasa inabidi ukombozi wa kiuchumi, na unatokana kwa kufanya shughuli mbalimbali ambazo zina nafasi ya kuwakwamua watu kiuchumi. Kwa hiyo michezo ni sehemu mojawapo. Kwa hiyo huenda huko nyuma ilikuwa inachukuliwa kawaida, lakini sasa hivi watu wameanza kutoa macho. Unaweza ukaangalia mpira wa miguu, huu ndio ambao umesababisha Azam wameweza kutoa takriban dola milioni 100 sawa na bilioni 225.6. Sasa unajiuliza imetoka hiyo hela kwenye mpira wa miguu tu peke yake. Tuna michezo mingapi? Tuna michezo namna gani? Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapo kwamba hiyo pesa ambayo labda Azam wameitoa, serikali inapata kodi kiasi gani, na Azam wameiweka tu kwenye mpira wa miguu. Vipi kwenye ngumi? Sasa hivi tunaona kina Mwakinyo juzi hapo wamepambana, kina Mayala, kina nani. Kwa hiyo tayari michezo ina picha kubwa kama kweli itaamuliwa kuwekewa mkazo mkubwa, na unaweza ukaona ameingia anaanza na mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu ndio mchezo ambao mchezo pendwa na ndio mchezo ambao katika taifa letu unazungumzwa sana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa iwekwe msisitizo wa namna hiyo ili kuweza kuonyesha basi umuhimu wa kitu ambacho kinafanyika. Na wito wake mkubwa anataka kuona Simba na Yanga zikirudi tena kucheza pale. Nakumbuka na mwisho Lipuli alimfanyia jambo Yanga, kwa Yanga ile kocha Mwinyi Zahera akiwa na kina Adam Salamba. Kwa huko mazingira ya namna hiyo pia wanahitaji kuona hayo, na hawawezi kuiona Simba na Yanga kama watakuwa sehemu ya timu za ligi kuu. Huenda hapo kwanza wanapambana timu ibaki ligi daraja la kwanza ili kutengeneza mpango mkakati wa timu kuja kucheza ligi kuu huenda ukawa ni msimu wa 2022-23.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa na tukiangalia na kwenda kucheza playoff ya kuwasalisha ligi daraja la kwanza, vinginevyo watashuka mpaka ligi daraja la pili. Hapa wanahitaji kupambana kuhakikisha kwamba wanabaki ligi daraja la kwanza, na kama wakibaki kuhakikisha kwamba wanapanda ligi kuu, na kama wakipanda ligi kuu waje na mikakati gani, kwa namna gani ambavyo sasa kwanza huko tunakwenda mbali sana, tunakwenda mbali.
Unazungumzia mchakato wa karibu miaka miwili ijayo. Kwa sasa hivi wapambane kubaki ligi daraja la kwanza, alafu mwenendo wao wa ligi daraja la kwanza ndio ambao utatoa picha halisi ya kile ambacho kinaweza kuja kutokea wakiwa katika ligi kuu. Huo sasa hapo unazungumzia utakuwa ni msimu wa 2023-24. Unaweza ukaona safari ilivyokuwa ndefu hapa. Kwanza wanapambana msimu wa 2021-22 kucheza ligi daraja la kwanza. Wakifanikiwa utakuwa 22-23. Hiyo ndo wawe wapo ligi daraja la kwanza. Kama wakishuka maana yake ni msimu wa 2023-24. Kwa hiyo una mchakato mrefu ambao unahitaji muda pia. Kwa hiyo kwanza wapambane kubaki ligi daraja la kwanza, wakibaki hapo ndio wanaweza wakaanza kupanga mikakati sasa kwanza ya kupambana ligi daraja la kwanza kuja ligi kuu. Hiyo ya ligi kuu itakuja baada ya kuwa wamefika huko ligi kuu.
Sawa kabisa kuhusiana na taarifa hiyo ya Queen Cuthbert Sendiga, kwa kile ambacho ameweza kukizungumza na kwa kile ambacho ameweza kukionyesha ikiwa ni kiu yake na kuonyesha passion katika swala mazima ya michezo, na kugundua wakati mwingine kwamba asilimia kubwa ya Tanzania wapo katika sekta hiyo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hapa yeye bila shaka kwa hiki atajikusanyia mashabiki wengi zaidi katika mkoa wa Iringa.
Ya, atajikusanyia na unajua sasa hivi michezo imeanza huko nyuma huenda labda ilikuwa haijachukuliwa mkazo wa namna, lakini sasa hivi wadau wameanza kujitokeza, viongozi wameanza kuishikilia kasi. Unaweza ukaona hata umeona juzi hapa ufunguzi wa mashindano ya michezo shule ya msingi kwa maana UMITASHUMTA, umeona mgeni rasmi atakuwa waziri mkuu. Kwa hiyo unajua tukio lolote likifanyika afu mgeni rasmi akawa waziri mkuu, unapata picha kwamba ni tukio lenye ukubwa namna gani. Kwa hiyo sasa hivi inahitajika iwe nguvu hiyo katika kila eneo na viongozi wote wayashikilie, kwa sababu michezo imeokoa vijana wengi sana. Hata sisi wenyewe hapa michezo ndio ambayo inafanya tuko hapa, kwa maana pasipo hao watu wa huko. Kwa hiyo yani unaweza ukaidevelop sekta moja ikaleta matunda katika nyanja tofauti tofauti. Michezo inasababisha sisi ambao tunafanya kazi kwenye vyombo vya habari kujadili, kwa maana ipo inafanyika. Kwa hiyo itakapofanyika mingi kwa kiwango kikubwa, maana tutapata story nyingi za kujadili. Tutajadili ngumi, tutajadili basket, tutajadili riadha, tutajadili mpira wa miguu, tutajadili kama mashindano ya magari, tutajadili vitu vingi, kwa sababu wameweza kufanya improvement katika hayo maeneo. Ukizungumzia miaka mitatu mitano nyuma, tulikuwa hatukai kujadili labda mchezo wa masumbwi kwa kiasi hicho, lakini sasa hivi mtu anaweza akakaa akajadili masumbwi kwa dakika 10, 15, 20, 30, na mtazamaji pia ana nafasi ya kukaa tu akaangalia ngumi karibu masaa mawili wanapigana Watanzania katika ukumbi, kwa sababu watu wameweza kuimarisha hayo maeneo. Kwa hiyo ukiimarisha eneo moja, kuna watu nyuma wengi sana ambao watanufaika na lile eneo kwa engo ambayo wao wanaona inafaa. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi tuboreshe kwa nia ya dhati zaidi, kwa sababu tutasaidia watu wengi sana. Yaani kuna watu ukija ukimuuliza kwamba bila hichi kitu wewe ungekuwa kwenye mazingira gani, kwenye kichwa chake haoni angekuwa wapi. Kwa hiyo inatosha kupa picha kwamba huyo mtu alikuwa hana sehemu nyingine yote ambayo alikuwa anaamini anaweza akatoboa kwa misemo ya mtaani zaidi ya hicho ambacho alikipigania, kwa maana huo mchezo ambaye ameushikilia.
Sawa kabisa, asante, na tutakutana tena kwa taarifa zaidi ambazo zitaendelea kujiri hapa hapa Uhondo TV, na hiyo ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates, juu taarifa hiyo ya mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Cuthbert Sendiga juu ya dhamira yake ya kuweza kuisapoti timu ya Lipuli FC ama timu yoyote ambayo atakuwa anataka iweze kupanda ligi kuu na iweze kukutana na vilabu vya Simba na Yanga kwa wakati mwingine tena viweze kwenda katika ardhi ya Wanairinga moja kwa moja. Asante sana, endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni wako Emmanuel Charles, ndiye ambaye umekuwa nami sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Kutana tena wakati mwingine.